And the government is set to unveil its new universal healthcare model during Jamhuri Day celebrations in December. This was revealed by President William Ruto on his fourth day of the working tour of the western region of Kenya. Ruto says the new system will be financed jointly by the national and county governments.
Tutapunguza gharama ya chakula kwa kushughulika na wakulima. Na mimi nataka niwashukuru nyinyi wakulima. Leo katika baraza la mawaziri ambayo tumetoka saa hizi, tumekubaliana ya kwamba tutatoa ardhi ya serikali kuzalisha mbegu ya mahindi zaidi, kwa sababu wakulima wetu wamejitokeza kulima na sisi kama serikali tutawashika mkono. Tena tuko na vijana wengi hapa, si ndio? Tumesema affordable housing, tunahitaji vijana watashirikiana na sisi. Tumesema mambo ya sokoni na County Aggregation and Industrial Park, tunahitaji vijana watafanya kazi pale. Lakini vile vile tumekubaliana na huyo Mboko Milemba ya kwamba kila ward katika taifa letu la Kenya, zikiwemo wards ya hapa Emuhaya, kila ward tutakuwa na ICT hub, mahali vijana hawa tutaleta kompyuta 300 400, vijana hawa tuwafundishe teknolojia na tuwapangie ajira, ile kiwango inaitwa digital jobs.
Amekuwa Bungoma, ako Vihiga, kesho ako Kakamega, kuhakikisha Western Region haiachwi nyuma kwa maendeleo. Mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya elimu, mambo ya kila kitu. Ile tu tunawaomba wananchi ni tusimame pamoja kama kitu kimoja.
Nataka niambie watu wa sehemu hii, President kupitia kwa kikao chake, sasa Sangalo ni polytechnic ya kitaifa ambayo imeingia. Na kuna miradi nyingine ya maji, ya barabara ambazo amepitisha, na yeye sasa anatuongoza. Na hapo ndio sisi tulikuwa tunataka tuwe kama watu wa eneo hii.